Bahati nzuri wenzetu wa siasa wana neno lao, wanasemaga itifaki imezingatiwa. Yaani huo ndio mkato, yaani hiyo ndio kitonga yao. Ehe, wanateremka hapo kidogo, itifaki imezingatiwa. Lakini mimi ningependa kusema kwamba kwanza niwaombeeni dua nyote mliohudhuria hapa katika hadhara tukufu hii, kwa ajili si kwa jingine, kwa ajili ya kuja kusimamia na kujenga umoja ambao unataka umoja na amani ambayo inataka ivurugwe. Hili Mungu akulipeni mema sana. Lakini kwa kuwa hivi karibuni ulipita uchaguzi hapa, tunayemwita mbunge hivi sasa maana yake kapita katika mbilinge mbilinge za uchaguzi. Hongera sana na pole sana. Kadhalika diwani wangu Watandika, mimi nakolala, huyo ndo diwani wangu. Ehe, hongereni sana mwanangu Pazi, hongera sana, na wengine wote hongereni sana, na mtani wangu huyo. Kazi iliyopo ili tuweze kuendelea na kujenga maendeleo ya nchi yetu, lazima tuipe kipaumbele hii kazi ya kuidumisha amani na utulivu. Hatutoweza kuendelea wala hatutoweza kupiga hatua nyingine zinazotakiwa zipigwe ila kwa kuhakikisha kwanza amani na utulivu upo katika nchi yetu. Hii nchi kama alivyosema Sheikh Pembe, tumeirithi kutoka kwa waanzilishi wa dola hii kwa amani, na walikuwa vijana, walikuwa vijana. Mwalimu Nyerere anaitwa na wazee kuja kuongoza jambo hili la kudai uhuru, kwa sababu alikuwa kijana mwenye weledi na anashaurika, ana weledi binafsi, maanake ni mwalimu. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa anashaurika, wazee walisimama nyuma yake, anawashauri kitaalamu, wanamshauri kiuzoefu. Ndio maana tukapata uhuru uliokuwa haukuhitaji kumwaga damu. Tumepata uhuru baridi sisi. Wazaramo waliimba baba kabwera yuno, yaani baba karudi kutoka Umoja wa Mataifa, United Nations, mwimbo ule. Na watu wa Yanga walifanya kazi nzuri tu wakiwemo na watu wa Simba, lakini Yanga waliongoza. Na ndio maana kama mnakumbuka wakati fulani hapa Yanga wakipata goli wanasema CCM, CCM, mmesahau lakini ikaachwa kidogo ile. Almuhimu ni kwamba watu wote walishiriki kudai uhuru, timu za mpira zote hasa hizi kubwa mbili zilishiriki, watu wake walishiriki, ndio hao hao waliodai uhuru, na hatimaye tukaupata kwa kushirikiana na Mwalimu Nyerere na mkubwa wao mzee John Rupia, tusimsahau yule mzee. Sasa misingi ni amani, halafu wakaja wakaziunganisha nchi hizi mbili zote zilizopata uhuru, Unguja, Zanzibar na huku bara, tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuvunjika amani hii, maana yake itapelekea na kwamba na muungano utavunjika. Hili tusilikubali. Tukivunja amani hapa bara, amani ikavunjika, maana yake hilo litapelekea baadaye, mtakuja kunikumbuka kwamba na muungano ukivunjika, na ukivunjika muungano hapa, hii Jamhuri ya Muungano ikivunjika, na Tanzania imekufa, kwa sababu wanataka hao wanaotaka tufikie huko wawe na urahisi wa kuja kuchukua rasilimali zetu. Na hili rais aliyepita Mheshimiwa Magufuli aliligundua, ndio maana akasema huo mchanga kwenda kuchakata huko hakuna, Tunachakata hapa hapa. Chuki ilianza pale, tumeisikia chuki, kuichukia Tanzania na uongozi wake ulianza pale. Na leo kuna madini ya aina chungu mzima ambayo na yale ambayo ni muhimu sana kama uranium, watu wanayataka wao kivyao, wachukue tu, wachukue kama vile walivyokuwa wanachukua michanga ile, wakachakate wao. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kasema kwamba hapa kisitoke kitu ila kwanza kipandishwe thamani, hata korosho zipandishwe thamani, alafu ndo ziende huko zinakokwenda. Haya yote wanayafanya viongozi wetu, lakini wengine wanayachukia. Sasa mimi nimesisimkwa sana nilivyoona hawa watoto wadogo ambao imani zao tofauti, lakini wameimba mwimbo wa taifa kwa pamoja. Hapa wametuimbia na wametusimamisha sote, na mwimbo ule tumesimama kuitikia, tulikuwa tunawaitikia wao. Hawa wanakuwa pamoja, watajuana vizuri na watafika mpaka chuo kikuu wakijuana vizuri, watasaidiana. Tunatokea sisi wazee wengine, baadhi yetu tunataka tuwagawe hawa na kuwapandikizia chuki, wachukiane, chuki ambayo hata sidhani kama ni chuki ya kidini, kwa sababu mimi kwa usomi wangu nimesoma Qur'ani vizuri, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nimesoma vizuri, na vitabu vya dini nyingine navisoma vizuri, Hakuna kitabu kinachoamrisha chuki dhidi ya itikadi nyingine, hakuna. Qur'ani ndo kabisa na sunna za Mtume ndo kabisa, wala Bible hairuhusu wala haiamrishi kumwamrisha mfuasi wake amchukie asiyekuwa Mkristo. Na aya za Qur'ani ziko wazi zinazosema kwamba watu wa karibu na sisi Waislamu, alladhina qalu inna nasara, ni Wakristo ndo karibu yetu. Naona hivyo, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Sisi Waislamu tunasoma Qur'ani. Qur'ani imetuambia kwamba watu wetu wa karibu wanaotuonea huruma sisi ni Wakristo. Sasa sisi hatupaswi Waislamu tuwachukie Wakristo, na wale ndio washatangazwa na Mungu wanatuonea huruma sisi. Na ndio maana ukikutana na Mkristo wa kweli kweli kama huyu Mpogoro, ananipenda sana na ananilinda pale, kwa sababu msikiti wangu wa Manyema uko chini yake pale Ilala, na ana mawasiliano na mimi sana vizuri. Akiwa na jambo nimpigie shehe, vipi vipi vipi, tunakwenda, yeye Mkristo, mimi Muislamu, lakini tuko katika nchi yetu, katika kuijenga kwa pamoja. Mimi napitia msikitini kuambia tulieni, yeye anapitia katika majukwaa yake kuambia watu tulieni. Kwa ushirikiano huu lazima tuuendeleze, kwamba sisi watu wa dini na serikali yetu tushirikiane nayo katika jiha ambayo italeta maslahi zaidi katika nchi yetu na amani zaidi katika nchi yetu na utulivu zaidi katika nchi yetu, ili wote sote kwa pamoja hii keki ya nchi hii tumogotoe kwa pamoja kwa raha na utulivu, ili hata hivi jioni kesho saa 10 watu twende kwa Mkapa hapo, baina ya kuwaona Azam na Simba, yani Ubaya Ubwela radhiallahu anhum, kwa amani na utulivu, kwa amani na utulivu. Kiki waka mechi itatukosa hiyo. Sasa haya mambo ya kuwashawasha haya hatutaki. Lazima tuhakikishe kwamba tunaishi kwa amani na vitoto vyetu hivi vina haki zao. Hawa wadogo wadogo hawa Wanayo haki katika nchi hii ya kukua na kuimbaimba na kusoma soma mpaka wafikie na wao waje kuwa ni madisi, ni haki yao. Tukilivuruga hivi sasa hivi UDC utaishia kwa Mpogoro yule. Je, na yeye anataka kuwa DC, yule anataka kuwa meya, yule anataka kuwa kila kitu, na mwingine hivi sasa hivi ndo mama yake anapelekwa Ocean Road au Muhimbili kwenda kujifungua. Unaona huyo naye ana haki zake. Maki sio haki tunazo sisi tu tuliokuwa hai au tuko nani, hata wako njiani wanakuja katika ulimwengu huu na wao wana haki zao za kukua. Wito wangu ninasema kwamba vijana waliopo sasa lazima, na Mungu amejalia serikali yetu imeandaa wizara maalum kwa ajili ya vijana tu. Nilisema kule msikitini kwamba wizara hii tafadhalini na wazee wawepo karibu wa kuishauri shauri wizara hii, kwa sababu ile wizara haiwezi kupewa mzee kama mie nipewe wizara ile. Kwanza nitakuwa sipendezi, meno ndo kama hayo unaona, utachekaje mbele ya vijana? Si utawatisha? Kwa hiyo lazima vijana wawe na kijana wenzao, lakini hapa nyuma pawe na wazee wa kushauri ili walelewe vijana itakiwavyo, na sisi wazee tukae kama inavyostahiki tuwe, ndo vijana watakuwa vizuri. Lakini wakitokea wazee wengine wanawashawishi mambo ya ovyo ovyo vijana, likiharibika wataumia kwanza wao wazee, kwa sababu hata kukimbia hawawezi, hata wazee kukimbia hawawezi. Kwa hiyo litarejea kwetu wenyewe. Lazima tuwe wazee wenye busara, wazee ambao tunajali nchi yetu kuliko mtu mwingine yoyote, na lazima tuijali nchi yetu kuliko mtu mwingine yoyote. Hii nchi inahusudiwa kwa sababu ina kila kitu, ina dhahabu, ina tanzanite, ina gesi nyingi tu, ina mafuta, ina hivyo vitu vingine, uranium, vitu vingine mimi hata sijui, madini zaidi ya 27, 28, 50.